Wakili maarufu Kenya kutoka Canada, Miguna Miguna, ameikosoa serikali kwa kuanzisha mashtaka mapya ya miamala ya mtandao wa eCitizen. Miguna anasema kuwa mashtaka hayo mapya yaliyotolewa na waziri wa hazina Njuguna Ndung'u ni adhabu kwa Wakenya. Nikinukuu, "Napinga tovuti za umma au serikali ni kama afisi za umma ambazo Wakenya tayari hulipa kwa ushuru wao," wakili huyo alisema. Anaongeza kuwa mashtaka hayo yanajumuisha kutoza ushuru maradufu kwa Wakenya. Nazidi kunukuu, "Kutoza raia kupata tovuti na ofisi za serikali au umma ni ushuru mara mbili, jambo ambalo ni kinyume cha sheria." Katika notisi ya gazeti la serikali ya Disemba 14, 2023, Waziri Njuguna alisema ecitizen.go.ke itatoza ada ya usimamizi kwa kila shughuli. Nikirejelea chapisho la TV47 mtandaoni, "Miguna faults Kenya Kwanza government over new eCitizen charges, that's double taxation." Kwa sasisho zaidi bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, na zaidi usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.